Mtazamaji wa SUMAJKT TV, mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya SUMAJKT Guard Company Limited, Luteni Kanali Frederico Hongoli, leo amekutana na askari wa kampuni ya ulinzi ya SUMAJKT Guard na kufanya nao mazoezi ya utimamu wa mwili katika viwanja vya Mwenge. Lakini pia ametumia nafasi hiyo kuongea nao na kuwakumbusha majukumu yanayotekelezwa na kampuni hiyo. Ungana nami Koplo Steven Mapunda ili uweze kuona askari hao na mkurugenzi wao walivyokutana na kufanya mazoezi ya utimamu wa mwili kwa pamoja.
Leo hii nimekutana na supervisors, man charge pamoja na walinzi wa mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, ambapo tulianza kwa kufanya mazoezi ya pamoja, na baada ya hapo tulifanya kikao ambacho lengo lake kubwa ilikuwa ni mimi kujitambulisha kama mkurugenzi mtendaji mpya na kuwapa baadhi ya mikakati ambayo mimi kama mkurugenzi mtendaji mpya ningeipenda watendaji hawa waweze kuitekeleza. Swala hili la mikutano ya namna hii litakuwa ni swala endelevu, ingawa nilikuwa nimeshaanza kwanza, ambapo nimefanya hivyo katika mkoa wa Tanga, mkoa wa Dodoma na leo hii nimekuwepo hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo wazo hili litakuwa ni wazo endelevu ili kuweza kujikumbusha majukumu yale ambayo sisi walinzi tunapaswa kuyatekeleza. Tukikumbushana majukumu haya itapelekea sisi kuwa kampuni yenye weledi wa hali ya juu, kwa sababu mapungufu yatakuwa yameshatambulika, nia itakuwa imewekwa wazi. Sasa itakuwa ni wajibu wa mtendaji moja moja kuamua atekeleze kwa namna gani, na kama atakuwa amekwenda kinyume na taratibu zile, basi hatua stahiki zitakuwa zinachukuliwa, kwa sababu tayari tumeshatoa dira yetu ambayo tunaitaka au mwongozo ule ambao tunautaka katika shughuli hii ya ulinzi kwa ujumla. Hivyo kwa kifupi niseme kwamba swala hili litakuwa ni endelevu na itakuwa napita katika maeneo mbalimbali nikiwakumbusha walinzi kutekeleza majukumu yao kwa weledi kama ambavyo wameapa katika barua zao za ajira. Katika kampuni yetu ya SUMAJKT Guard Limited nawakaribisha sana. Kwanza, kampuni hii ni kampuni ambayo imejaa watu wenye weledi wa hali ya juu, vijana wana mafunzo mazuri na wana uwezo mzuri wa kutekeleza majukumu haya ya ulinzi na usalama katika maeneo yale ambayo wanaweza kuamua kutupatia nafasi hizo za kutumikia. Tumejipanga vizuri na daima tunafikiria mbali zaidi kwamba ulinzi wetu uwe umekaa katika hali ya ushindani zaidi na kuonyesha weledi kutokana na wingi wa makampuni ambao unaendelea kuongezeka katika nchi yetu.
Nao walinzi kutoka kampuni ya SUMAJKT Guard Company Limited walikuwa na haya ya kusema.
Kwa majina naitwa Tatu Kisebe Ilendeja, ni askari wa Suma Guard. Mimi nimefurahishwa na kitendo cha siku ya leo ambacho mkurugenzi ametukutanisha katika mazoezi ya mwili. Baada ya hapo tumekaa kikao, tumefurahi sana kama wafanyakazi kwa ujio wake, tunamshukuru pia. Mkurugenzi huyu amezungumzia mambo machache yanayoendana na utendaji wa kazi, amekumbusha vitu muhimu na tumempenda kama wafanyakazi, kama walinzi wa Suma Guard kwa uwepo wake kuwa katika kikao hiki. Na wakaribisha wote mnaotaka kutuma maombi Suma, mtume maombi Suma kwa sababu Suma ni kampuni inayoaminika.
Kwa siku ya leo tumepata nafasi ya kufanya mazoezi, lakini mbali na mazoezi pia ilikuwa ni fursa ya kukutana na afande wetu ambaye ni afande mkurugenzi ambaye ameteuliwa kuja kuwa SUMAJKT Guard kwa sasa. Tumepata nafasi ya kuwasilisha changamoto, tumepata nafasi na yeye ya kutusikiliza, lakini zaidi tumepata nafasi ya kupewa maelekezo ambayo yanakwenda kuleta tija katika kampuni yetu ya SUMAJKT Guard Limited. Mbali na yote tumeshukuru kwa sababu afande ameheshimu uwepo wetu na ametambua uwepo wetu ya kwamba anahitaji kuzungumza na sisi, tumezungumza naye.
Na tumeweza kuwasilisha mambo yetu yote. Pamoja na hayo, sisi kama watendaji katika kampuni ya SUMAJKT Guard Limited tumeyapokea na kuyachukua maelekezo ya afande mkurugenzi ambayo kuanzia sasa tunakwenda kuyafanyia kazi ili kuleta tija katika kampuni yetu ya SUMAJKT Guard Limited.
Hadi kufikia hapa ndio tumefika tamati ya kipindi hiki kwa siku ya leo, ambapo mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni ya SUMAJKT Guard Company Limited Luteni Kanali Frederick Hongoli amekutana na kufanya mazoezi ya utimamu wa mwili na askari wa SUMAJKT Guard pamoja na wasimamizi wao. Kikubwa zaidi, alipata nafasi ya kuzungumza nao na kuwakumbusha shughuli na majukumu mbalimbali yanayotekelezwa na kampuni hii. Nikiripoti kutoka katika viwanja hivi vya Mwenge jijini Dar es Salaam, naitwa Koplo Steven Mapunda wa SUMAJKT TV, nikiwa sambamba na Sergeant Paul Misana. Usikose kufuatilia vipindi vyetu vingine kupitia mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter. Asante na kwaheri.